Za uzima.
Kwanza nikupongeze kwa ushindi huu.
Amina, asante.
Maono ya kuja na event kubwa namna hii hapa ndani ya Mwanza, ni kipi hasa ulikiona? Kwanza wanaokutazama hapa na wengine wanakusikiliza, majina yako pia na tuelezee maono ya kuja na hii.
Kwa majina naitwa Sonia Kayombo, lakini kwa nini hiki ni namna tu Mungu alivyoniamini, hamna kitu kingine. Nimeaminika na basi na mimi nikawa mwaminifu kwa Mungu. That's it.
Uliwaza nini kuja na event ambayo watu watachangia sadaka ambapo si makanisa mengi hawajazoea kuona utaratibu wa namna hii, watu wanachangia au kupata shida kidogo kwenye hili?
Of course unapata, kwa sababu kuna saa unamwambia mtu anakuuliza event, unamwambia na kiingilio. Lakini kwa nini kiingilio? Naambia lakini hawa wanaokuja kuhudumu hawaji kuhudumu bure. Hawa wanahudumu wana familia, hawa wanahudumu, hizo ndio kazi zao, wanatakiwa walipwe. Kwa hiyo huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo anapochangia yeye kutia mkono wake ni kama anajitengenezea baraka na yeye pia. So tukadecide kwa watoto tuna kitu kizuri, tunafanya kitu kizuri, tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu mwisho wa mwaka, lakini tunakula.
Okay.
Yeah, that's it. Yeah,
Sio mara ya kwanza unakuja na hii, naona this time imekuwa kwa ukubwa zaidi.
yeah, amina.
Pengine watu hawa wanaonekana kama wana kiu zaidi. Haujafikiri kuja na labda maybe kwa mwaka mara mbili event kwa namna hii?
Ya namna Mungu akiniongoza tu, huwa tunaenda na namna Roho Mtakatifu akikuongoza, basi nitaweza, nitafanya. Yes.
Next year tutegemeje sasa?
Ukubwa zaidi, nadhani tutaenda Nyamagana.
Next year Nyamagana.
Nyamagana, ya.
Pengine tutegemee kuja na nani, kwa sababu kuna story nazisikia kwa mbali kwamba inawezekana Israeli akaja next year.
Ya, inawezekana, hakuna linaloshindikanika chini ya jua. Inawezekana.
Okay.
Inawezekana, ya.
Mshaanza kufanya maongezi maybe?
Of course tunajaribu kucontact na watu ambao wako naye karibu kuona namna ambavyo itakavyowezekana.
Okay.
Yeah, sawa.
Oh, sawa. Event hii unafikiri imekugharimu kwa namna gani kuanzia kiroho hata kibajeti pia kuwezesha tukio hili?
Of course kiroho sina wasiwasi kwa sababu Mungu alinituma, yeye anajua nini anafanya, lakini kibudget of course lazima mambo yaende hivyo, lakini si ni washindi, tumeshinda, ya, si ni washindi.
Okay. Sawa. Mimi nikushukuru sana.
Amina.
Nafikiri wanaotusikiliza kupitia Jembe FM, Jembe Gospel pia nafikiri wamebarikiwa na kile ambacho umekitoa.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen, asante, amen, asante.
Tuko pamoja.
Amen, karibuni. Asante sana, amen, asante.
Sisi tuko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Mna amani? Mna amani jioni ya leo? Jioni ya leo. Shemeji yangu Philbert, simama kwanza. Nisipomshukuru nitakuwa mchoyo wa fadhila. Hivi mnaoiona leo hii hapa ni kikao toka siku ya kwanza. Tumekuwa na vitu vingi tunajadili, leo tumlete nani, kesho tufanye nani, tufanye hivi. Yaani I wish hizo screen zingekuwa zinaonyesha muone vikao vyetu tulivyokuwa tunasutana. Lakini Mungu ametusaidia, ninakushukuru. Nimeheshimu sana, yani nimenyenyekea sana. Mungu wangu wa mbinguni akutunze. Naitwa Sonia kwa wasionifahamu. Ninawashukuru, ninawapenda sana.
Nisikose na kamati yangu. Marketing simama juu. Mimi simama juu. Lydia yuko mtoto wangu simama juu. Pastor Dominic, God bless you. Thanks for my daughter. God bless you. Kimani wapi? K. K wapi? K. Like anakuja. Jordan Kitchen. Matoleo. Ninawashukuru. Asanteni sana kwa vikao vyetu vya simu. Haya nilikuwa kwa kusahau. God bless you ndugu wangu. Hii ilikuwa ni kamati yangu ya simu. Kulikuwa kuna watu wa kuchana mkeka hapo, kulikuwa watu wa kupindua meza, kuna watu ambao walikuwa wanataka kelele, kusema dakika 2 cash mezani. Kuna watu wa kususa kwenye ile kamati, anasusa na vuruga, kesho mnaendelea. Na washukuru, mmefanya kuwa hivi nilivyo leo hii. Nawashukuru sana
Asanteni sana, Mungu wangu awabariki. Penye mapungufu tunaendelea kukua. Sasa the only person, my prayer partner, Lilian, where are you? Ogopa kuwa na rafiki mchanga alafu anakuamsha saa 9 muombe. Ogopa sana. Ogopa sana, ogopa. Ninawashukuru, asanteni. Kwenye shida, kwenye mapungufu tutaendelea kukua. Nina imani next time tutaenda Nyamagana ikiwa CCM Kirumba. Wadogo zangu Vita, asante, asante kwa moyo wako, asante na kushukuru sana. Joshua, you know how much I love you, my man. You know how much I love you. I love you. Paul, thank you. Asante kwa kuwa unanicheki dada naongeleaje. Nilikuwa naendelea mbele. Nilikuwa naendelea mbele. John, you are always in my heart. Here, you got a place in my heart. Thank you so much. Nashukuru kakaangu Nixon, bless you, sir. Bless you. Salute. I love you. Thank you for everything. I love you. Nashukuru sana sana sana. By the way, ningependa pia kumshukuru namuona kwa mbali sana mdogo wangu yuko Eli, our last born, sijui bado yuko sana. Nawashukuru, asanteni. Tuendelee kuniona ambaye hajapata kinywaji naomba anione. Aliyechelewa kula next time ukisikia saa 11, saa 12 hapa mtanisamehe kwa moyo. Asante. Oh, by the way, sijamshukuru babangu. That's the pastor, Pastor Boy. Na tuna Pastor Jackson, where are you, Pastor? Mungu akutunze daddy. Karibu sana, karibu sana. Daddy, I love you. Thank you for all you do for me. I love you. Thank you so much. Asante sana. Beni, niacha mwenzangu kisha love you. Asante sana ndugu yangu, asante. Nisamehe tu nyuma nikaa hivyo hivyo. Nisamehe.
Baki hapo. Watu wa Mungu, kwa hichi ambacho kimetokea hapa, ni vyema tukamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu dada yetu. So can you stretch your hand? Just stretch your hand, nyosha tu mkono wako, alafu tuombe kwa ajili ya huyu mama, na haya maono yaendelee kusonga, yakafanikiwe sana sana.
Amen.
Brother Furaha, please, Pastor Furaha, please, naomba.
Unaweza kuinua mkono wako na tunasema neno. Baba, tunasema asante kwa sababu ni Mungu mzuri. Asante kwa wema na uaminifu. Tunakushukuru kwa mbegu njema ambayo umeipanda katika maisha ya dada Sonia. Asante Bwana kwa sababu kile ambacho ulikiweka kitaendelea kukua na kuwafikia na kuwabadilisha maelfu ya watu. Utabadilisha maelfu ya watu wa Mwanza, utabadilisha maelfu ya watu wa kanda ya Ziwa, utabadilisha maelfu ya familia ya watu wa Tanzania.
Amen. Amen.
Asante Bwana kwa neema na uaminifu wako, kwa sababu kile ambacho ulikiweka kitapata kutoka. Asante Bwana kwa sababu ni Mungu mzuri, utamfanya kuwa kama mshale uliopanda katika pale ndani ambapo kamwe hakosi mawindo, ambapo kamwe hakosi mawindo.
Amen. Amen.
Tunakushukuru kwa sababu Mungu anaonyesha mwingi mara yote ni Mungu, na leo inakuwa na jina la kweli hata siku ya Kristo Yesu. Baba, Mungu kwa sababu ni Mungu mzuri. Asante Bwana kwa sababu ya kila mtu aliyepata kwa Mungu. Neema yako, wema wako Bwana, ukaondoa uchumi wa Kristo, ukaondoa shida ya tamaa katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Baba, wewe ni wako, Mungu wako ni Mungu. Hata tunapokuwa na wewe wa Mungu, bado wako wanasema katika Thelathini na saba mstari wa 4 kwamba nawe utamfurahisha Bwana na Bwana atajibu wale walio kila ambaye atakayemfurahisha Bwana kwa mbele ya Kristo wako, Bwana utakutana na maisha yake jioni ya leo, utakutana na tabu zake jioni ya leo, utakutana na mambo yake jioni ya leo, na hata kwamba kama ilivyokuja.
Mm. Amen.
Na hiyo jina lako kwa wako wa Mungu, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakushukuru. Amen.
Amen. Amen. Thank you.
Makofi kwa Bwana. Hallelujah.